Septemba 2023, ombi hilo lilikubaliwa rasmi na CAF na nchi hizo kutangazwa kuwa wenyeji wa mashindano ya AFCON 2027. Baada ya hapo, shirikisho la mpira miguu CAF liliwapatia uwenyeji huo wa AFCON 2027 fursa ya kuandaa mashindano ya CHAN 2024 ambayo huchezwa na wachezaji wanaocheza ligi za ndani. Ndugu waandishi wa habari, kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, napenda kuchukua fursa hii kuwakaribisha rasmi katika mkutano huu wa vyombo vya habari tunapojivunia kwamba ndio kituo chetu cha mashindano ya mataifa kwa wachezaji wa ndani, yani CHAN 2024 hapa New Amaan Complex. Ndugu waandishi wa habari, katika mchuano huu wa CHAN kwa upande wa Zanzibar na kwa upande wa Tanzania bara, jumla ya timu 19 zitashindana katika mashindano haya, ambapo kwa upande wa Tanzania bara tumepewa kundi B ambapo nchi kama zifuatazo zitashiriki kwa upande wa kule Tanzania bara. Timu ya kwanza itakuwa ni timu yetu ya Tanzania. Timu ya pili itakuwa ni timu ya Madagascar. Timu ya tatu itakuwa ni Mauritania. Timu ya nne itakuwa ni Burkina Faso, lakini pia tutakuwa na Central African Republic, yani CAR. Lakini kwa upande wa Zanzibar tumebahatika pia kupata kundi D ambalo litakuwa na timu nne na timu zenyewe ni kama ifuatavyo. Timu ya kwanza itakuwa ni Senegal, timu ya pili itakuwa ni Nigeria, timu ya tatu itakuwa ni Congo na timu ya nne itakuwa ni Sudan. Ndugu waandishi wa habari, kiwanja chetu cha New Amaan Complex kimeboreshwa sana na kinakidhi viwango vyote vya shirikisho la soka Afrika, yani CAF, pamoja na miundombinu kama vile sehemu za mazoezi, malazi, usafiri, ulinzi na huduma za afya zimeandaliwa kwa viwango vya kimataifa. Kwa hivyo tunaomba kushukuru sana ushirikiano mzuri kutoka kwa CAF na kamati ya maandalizi ya LOC na wadau wote wa ndani na nje ya nchi. Pongezi za kipekee nizipeleke kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pamoja na Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa maono yake makubwa ya kuweza kufanyia ukarabati uwanja huu wa New Amaan Complex ili uweze kuwa na viwango vinavyokubalika kimataifa. Haikuwa kazi rahisi, ila juhudi kubwa zimetumika kuweza kulifanikisha hili. Nikuhakikishieni kwamba Tanzania pamoja na nchi yake ya Zanzibar ziko tayari si tu kwa ajili ya mechi, bali pia kwa kutoa uzoefu wa kipekee wa utalii, utamaduni, ukarimu. Hivyo wageni wetu wataburudika si tu na soka, bali na mapokezi ya hali ya juu na pia uzuri pamoja na utulivu wa nchi yetu ya Tanzania na visiwa vyetu vya Zanzibar. Nisisitize kwamba mashindano haya si tu ya michezo, bali ni fursa kwetu ya kukuza uchumi, kuinua vijana, kutangaza utalii wetu na kuimarisha mshikamano wa kitaifa, na tunatarajia ongezeko la shughuli za kibiashara kwa ajira na ajira kwa vijana, pamoja na kuweza kuitangaza Zanzibar kimataifa na Tanzania yetu kwa ujumla.
AM Online TV.